The award of honorary degrees for lawmakers Oscar Sudi, Didmus Barasa and John Waluke sparked an uproar from professional bodies. The
Hii degree ya Sudi ni fake, useless na haiwezi tumika huku Kenya. Let me explain. So after amepata hii degree, the Commission for University Education thought that it was suspicious kwa sababu hawajaisikia about hii nini university. Sasa ndio wakaanza nini investigation zao. So after wamemaliza nini investigation, wakafind out the same university ime award Didmus Barasa na Sirisia imewapatia nini degrees out of nowhere, but hii university haiko valid, it's unrecognized. Yeah, imeinsist imejiweka tu hapo hivyo, but haiko recognized in Kenya. Any degrees yenye inakuja huko haiko valid. And that is why wame request the withdrawal of nini Sudi degree. Wamesema itolewe. In fact, sasa hii haiko valid anymore. Imagine hiyo party yenye alitengeneza akisema ati, "Oh, nimepata degree." So watu walidhani ati wamepata the way to get nini degrees the easy way out, but Wakenya ni nani wanafanya investigation up and down. Woi, pole sana Sudi. So nilikuwa nimewambia hiyo doctorate ya Sudi it's fake. Sasa hapa ni kuconfirm. Okay, sasa kuna mtu ame email hiyo nini university, wakasema wamekuwa legit for 44 years but hawako based in Kenya ama Uganda. Ati wenye wako hizo university zenye ziko huku Kenya ni watu wana try kuscam watu, haziko legit, wanatumia logos zao na wanatumia picha zao. But wamesema watapost the pictures of graduates na hizo ceremonies zote, sasa ndio muone kila mtu mwenye graduate. So basically hiyo nini hiyo doctorate degree ya nani ya Sudi ni fake. Alafu then sasa ndio nani CUE nilikuwa nimewambia walikuwa wanafanya investigation kwa sababu waliona hii kitu ni suspicious. Sasa ndio wakafanya investigation zao wakaona hata hii university ilikuwa imepatia bado Didmus Barasa a degree. Alafu then Sirisia bado alikuwa amepatiwa na hii nini hii university, but wakagundua hii haiko valid huku Kenya. So ndio wenyewe wamesema ati Sudi sio nini student wa huko.
In Kenya. Mtu haongeagi mpaka kujiexpress kwa bunge. Juzi kuna mama boga university ilikuwa imempea honorary doctorate, eh? Yaani mtu ambaye wa class 4 hana even certificate ya class 8, anaenda ana forge, hmm? Mpaka anapewa doctorate ya honorary. This is mockery. Na hapo tu ati kwa hiyo certificate wanaandika engineer, engineer, engineer wa wapi? Hmm? Wacha nikwambie, everything saa hizi in this Republic of Kenya is messed, including the education sector. Hmm? That a person, mtu anaweza amuka mwingine, honorary degree inapeagwa mtu amefanya kitu mzuri. Mwingine ni suspect ambaye koti imewahi mfuga kwa miaka 100. Hmm? Hizo makesi zake ziko bado kotini. Mwingine ni venye tu mnamjua na wote wanaenda wanaamuka ati leo wamepewa doctorate, honorary doctorate. That is mockery to education sector. Hiyo ni mockery to the engineers, ni mockery kwa watu wale wamesoma wakaingia class 1, wakamaliza 8, form 4, wakaenda university wakapata degree yao. Ni mockery kwa hawa watu. Hmm? That a person, mtu anaweza amuka tu kutoka hivyo akuje aitwe doctor. Hmm? Ati ni honorary. Honorary come with kazi ile mtu amefanya kwa jamii. Hmm? At least aonekane that kimasomo akona something small. Hii yake ni mockery to the education sector.
Another plot twist in the Oscar Sudi honorary doctorate saga. Now, the Engineers Board of Kenya has asked the Northwestern Christian University of Kenya to recall that certificate issued to Oscar Sudi. Kwa nini? Wanasema ilikuwa imeandikwa Dr. Engineer Oscar Sudi, but Oscar Sudi is not a registered engineer with the Engineers Board of Kenya. Kwa sababu and kwa hivyo the certificate is misleading. Wanasema they have received multiple complaints from members of the public na haitakuwa vizuri sana, especially for that profession, if that title itaendelea kukaa kwa hiyo certificate. Of course kuna watu wanasema good move, let's sanitize our education system, but kuna watu wanasema watu wangapi huku nje bwana wanatembea na fake credentials?
Northern West University imetambua watu wenye wangetambulika. That's why unaona Wanaina anafurahi na pia aligraduate last year. Sasa yeye ukimwona hivyo ako na degree pia. Na ako na degree kweli kwa sababu huyu mzee alianza kuuza kuku na mayai, maandazi mpaka akajenga building town. Sio ni degree? Sio ndio that's the real degree. So mimi nataka niseme pongezi sana kwa University hii ikiongozwa na ndugu zetu kutoka East and Central Africa na hapa nyumbani Kenya, nataka niseme pongezi sana.
The award of honorary degrees for lawmakers Oscar Sudi, Didmus Barasa and John Waluke by the Northwestern Christian University has sparked an uproar from professional bodies. The Institution of Engineers of Kenya says the title engineer is protected by law and its deployment without the due academic process is punishable by law. The institution, which was the first to respond, also says Sudi's conferment with the title waters down academic discipline.
Honorary degree is an academic degree for which a university waives the usual requirements and awards individuals with exceptional contributions to the society. It transcends formal education and is an appreciation for outstanding accomplishments in different spheres. The awarding of honorary degree in Kenya is subject to each university's policies, which outlines eligibility and the administrative procedures, and involves a selection committee, often constituted by professors, who receive and review proposals before shortlisting of candidates. This is followed by public vetting through announcements in local newspapers and the university's online platform to receive submissions and comments from members of the public. The University Senate approves the recommendations from the selection committee, and the council ratifies them through the Vice Chancellor. And there was immediate registration of displeasure.
So, unajua wengine wanasemanga ati unajua huyu Sudi hakusoma hajui kuongea Kiingereza. Ukitaka niongee Kiingereza, lete mtu ya biashara. Bora ni zaidi ya milioni 5. Utasikia ile Kiingereza mimi naongea. Unaongea Kiingereza bure, wewe ni wazimu. Kama wewe. Saa hii niko naenda kufanya Zoom meeting, unafikiri nitaongea Kikalenjin? Uza sera bwana. Tafuta network. Kama network yako haifiki Nakuru, wewe kaa nyumbani. Kama
wengi wangetaka watoto wao wasome, lakini kwa sababu mimi ni maskini na ninaelewa maneno ya kusoma. Unajua watu wanasema, "Oh, unajua huyu jamaa hakwenda shule, hakufanya nini?" Sio uongo sana. Ha? Na ndio ninaelewa ni lazima nisomeshe watoto wa maskini wasome. Tunakubaliana? Lakini saa hii niko nafanya degree yangu, mtangoja tu kidogo, mtaona maneno hapa mbele. Na hata hii watu wa Kiingereza mingi, hata nyinyi wanafunzi msome kwa bidii. Lakini sana sana mjifunze pia kufanya. Usiwe tu mtu wa kuongea tu Kiingereza. Unajua kuna watu wanaongea Kiingereza kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini hawezi leta ugali kwa meza. Kama ni aje? Si nyinyi wamama nyinyi ndio mnajua hii maneno. Si kuna wazee wanaongeanga maneno mingi. Lakini jioni akienda hivi, umetengenezea mayai, umepigie, umewekea mkate hapo, umetengenezea chai mzuri, umevalishe, umepigie pasi. Anaanza Kiingereza kwa simu kwanza, hapo ndio atoke. Tena ameenda jioni, akikuja hujui kama anatembea anaenda hivi ama anarudi pande hii, kwa sababu ameenda na amekuja mkono tupu. Ama ni aje? Si mimi nikiwaomba kura niliwaambia mnipe hii kitu. Mimi nikienda hivi nikirudi nakuja nabeba bag. Si ni kweli? Na beba bag ndio hiyo sasa, school fees, kusaidia wenye hawajiwezi, kujenga makanisa zetu, kusaidia wagonjwa wamekwama ma bills, sio ndio beba bag? Lakini sisemi ati watu wa Kiingereza wako na makosa, lakini punguza Kiingereza iambatane na maneno yenye unafanya.